Plus 255 Global Radio.
Mbona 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 mbona
Oda majanga, tambuga majanga. Mbona sisikii sauti ya majanga?
Hatari hiyo.
Majanga.
Eh, eh.
Majanga.
Oh, oh.
Sio kweli.
majanga,
Eh, eh. Eh, eh.
Aka.
Twende.
mbona
Sote majanga.
Twende, twende.
Majanga.
mbona
Sante Snura, Sexy Snow Mushi ilikuwa round 1.
Na ndio nyimbo ambayo ilimtoa Snura eh.
Yeah.
Snura majanga
Yeah.
Bonge moja la ngoma.
kabisa.
Ndio wimbo ambao ulimtambulisha katika gemu. Dakika ya 46 tumerudi kwa ajili ya mafekechi ya kitaa kama ambavyo tuliweza kukufahamisha mwanzo kwamba tukirejelea tutakuwa tuko naye Mtanga kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu hapa ndani. Kwa moja kwa moja tukwambie sasa hivi ni time ya
Mafekeche ya kitaa.
hivyo, yani ndio time yake ya mafekechi ya kitaa. Mtanga, karibu sana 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 plus 255 Global Radio kwa hisani ya Airtel.
Asante sana, asante sana. Plus 255 Global
Radio.
Hebu rudia tena.
Radio. Plus 255 Global Radio.
Kizungu ulisoma kia.
Kidogo kamepigwa pigwa kwa kizungu hapa.
Mtanga bana, ukimtazama tu yani unatamani ucheke kabla hajakuchekesha eh.
Hamna.
Hata alivyoingia si ulimuona.
Eh.
Unajua mi handsome kuliko wote.
Ne.
Wewe ndio handsome.
Ehe.
Kahandsome. Yaani ukitafuta ma handsome 10 mimi niko namba 1 bwana.
Eh.
Tayari sana.
Kwa siku unagombaniwa na wangapi? Ili kututhibitishia kwamba wewe ni handsome.
Sasa kugombaniwa zinategemea na kamfuko.
Kwa pesa huna.
Yeah.
Pesa ipo.
Sasa mfuko, yani ndio hivyo, mfuko wako kama upo na uhandsome unao.
Uendi samu na hela vitu vili tofauti, lakini mimi ka handsome.
Ehe. Au Mario.
Sasa Mario uzeni.
Wapo wazee Mario, hujui?
Wewe si star bana.
Wapo wazee Mario.
Wazee Mario wanalelewa, wanakula pensheni.
Wapo. Eh. Eh.
Tuanze sai au mkate?
Mkate.
Tuanze sai bwana, mkate ndio ya mgali.
Tuanze. Haya, twende kazi, twende kazi damu.
Sawa. Mtu anataka tukufahamu, msikilizaji kwa faida yake anataka tukufahamu.
Ndio.
Tunakuona, tumekuona muda mrefu sana sana sana.
Sana sana.
Umefanya vitu vingi vizuri ambavyo vinatutoa kwenye stress, lakini vikiwa ndani yake vina somo.
Ndio.
Umeanzaje anzaje ndugu yetu?
Bwana, sanaa zetu hizi mwanzoni, yani mwanzoni kipindi kile tunaanza sisi zilikuwa zinatokea kwenye mashule ya msingi.
Mm.
Wale waimba ngonjera watoto watoto wale ndio tulikuwa sisi.
Mm.
Karibu Baba Nyerere, hapa kwetu shuleni kwetu.
Mm. Mm.
Ngangara, una kasuruali kako kamepasuka kidogo. Maana maisha ya zamani yalikuwa raha sana. Ndio kule tulikokuwa tunatokea kule. Kwa hiyo ulikuwa unafanya vile vitu bila kujua, lakini kila unavyokuwa na kila unavyoendelea ukikosekana kwenye jamii watu wanakumisi, unajua kumbe kuna kitu chake, kuna kitu ndani ya moyo wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio kule tulikotokea, nikaja taratibu taratibu mpaka nikaja kugundua kumbe mimi nina kitu.
Tunaona utitiri wa waigizaji wengi sana mtandaoni.
Ndio.
Hao wameathiri vipi soko lenu la uchekeshaji?
Asili, unajua kila mtu ana ladha yake. Kila mtu ana ladha yake, ana jinsi yake. Yaani mimi kwanza napenda wawe wengi zaidi na zaidi na zaidi, kupeana changamoto ile kwamba ukikaa wewe peke yako unaweza ukajisahau. Lazima watokee watu ambao watakuwa wanakusukuma sukuma, toka kaka yeye, mara toka yeye, mnagombania kale nafasi.
Mm.
Ile inasaidia hata kukuza sanaa yenyewe, inasaidia. Kwa hiyo mimi nawapongeza, wanaenda vizuri, ingawa wengi wameingia kule kwa sababu tu ya shida za maisha, ukosefu wa ajira.
Sio kipaji.
Wengine wanaenda tu ili mradi naye aonekane, ajulikane, at least inaweza ikamsaidia kupata tonge.
Eh.
Yaani sasa hivi wakongwe mnaonekana kwamba mnayumba, vijana wana trend vizuri kuliko nyinyi ambao mmeanza safari ya uchekeshaji hapa nchini Tanzania, na inaonekana kwamba vijana wanapata pesa nyingi na nyinyi ambao mmeianzisha hii game hamna kitu.
Eh.
Sidhani, maana haijathibitishwa kwenye nani chombo chochote ambacho kimefanya tathmini kikagundua kwamba hawa wanayumba wamekaa vizuri. Ndio maana leo umemtafuta Mtanga uje kumuhoji kwa sababu bado ladha yake unaitaka.
Yuko kwenye channel.
Eh,
Kwa hiyo sisi bado tuko vile vile.
watu wanasema kwamba eti ujibrand, yani tayari una mwenyewe una jina lakini haujipi ile thamani kwamba Mtanga kaonekana ni msanii fulani ambaye yani ukimuita anahitaji kiasi kikubwa cha pesa, hata baa hata wapi wewe unachekesha tu.
Ndio.
Kwa nini unakuwa yani ufanye
Ndio.
Hufanyi kazi kileo.
kileo kisa.
Kujibrand au kutokujibrand ni staili ya mtu. Umeona mimi staili yangu toka nimeanza Ninachokipata kinakijua kikubwa tu kinaniendeshea maisha yangu, watoto wanasoma vizuri, hapa na pale mtu unafika, mabusu nyumba ndogo unahudumia. Unaona, kwa hiyo kujibrandi ni wewe mwenyewe sasa unacheka mijino kama mijiti.
Inaonekana ni pesa zimekuzidia mpaka una nyumba ndogo ya kuonga.
Tunasikia sikia kwa sababu vyanzo vyetu viko ndani yenu.
Ndio, ndio. Ndio.
Ile migogoro ambayo inatokana na swala la kutokuaminiana kutokana na mapato ambayo yanaingia, nyinyi mnakuwa hamuaminiani sasa hivi.
Ndio,
Nini chanzo cha kufikia hatua hiyo?
ndio.
Kwa sababu mwanzo mlikuwa mko vizuri na tuliwahi kuzungumza na mmoja kati yenu ambaye hatuwezi kumtaja kwa sasa, akathibitisha uwepo wa hilo jambo, lakini sasa wewe tunataka kama wewe Mtanga uliweke wazi, kwa sababu tunaamini nje sisi tukitazama tunaamini ni watu ambao mnafanya kazi kwa umoja, lakini kumbe ndani kunakuwa kuna ile vuta ni kuvute kidogo, hasa linapokuja swala la pesa.
Ndio, ndio. Mtoto wa kike sema kuwa straight.
Si mlikuwa mna kundi lenu lile, mlikuwa mna nani, mnacheza pamoja, sasa hivi limevunjika, umesahau?
Kundi ambalo uko na bambo.
Nimepitia mizengwe, nimepitia nini nini.
Ah, babani
Acha uchokozi bwana. Mimi nimepitia huku na huku.
Kwani ni kundi gani ambalo lina utata wa design hiyo ambalo
Anajua lakini anatuzungusha tu, mwache mwenyewe aende.
Anajua anatuzungusha.
Hakuna kuzungusha mtu. Kundi gani?
Kundi lenu la juzi juzi la Kanjuba hili.
Lile linaitwa The Comedy East Africa TV.
Ehe, liko wapi lile?
Lile kundi tuliajiriwa na East Africa TV. Kwa hiyo pale kusema kwamba sijui kuna masuala ya hela nini ilikuwa haijatokea hiyo. Kwa sababu ni mtu unafanya kazi sehemu unalipwa kama mshahara kako, kila mtu analipwa mshahara wake. Tulikuwa tumeajiriwa kama wafanyakazi, sio kwamba tulikuwa pale kila mkienda kufanya kazi mnagawana. Tunafanya kazi East Africa, mnalipwa na East Africa kwenye akaunti zenu. Umeona hiyo swala sijui la kwamba sijui tatizo hela nini.
Ah, babani, hebu tazame afu usitabasamu.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Nakutazama lakini natabasamu kwa mbali.
Umeona unavyoniongopea mpaka unashinda kukaza.
Sikuogopa.
Chekeshaji wa Tanzania, mna umoja wenu, na kama mna umoja wenu au kama hamna umoja wenu, shughuli zenu mnazifanyaje ili kuziweza kuzipeleka kimataifa?
Ndio, ndio.
Yani mataifa mengine watambue kwamba kuna comedian wanatoka Tanzania wanafanya shughuli hizi, na kama yupo kiongozi mmemchagua kwa vigezo gani ambavyo mmezingatia zaidi?
Ndio. Chama cha waigizaji hasa wachekeshaji kipo, ingawa bado akija kuwa strong kutokana na wachekeshaji wengi wanafanya kazi binafsi binafsi sana. Chama kikitokea tatizo, mtu kafariki, kimetokea nini, ndio mnaweza mkakusanyana, tunafanya vipi hivi na vile, umeona. Lakini chama kipo, sema katika utafutaji wa riziki sasa, umeona, ndio kila mtu anatawanyika kivyake, umeona. Kwa chama kipo kama hakipo tuseme, na kuna viongozi wakina Sumaku nani nani wapo, umeona.
Mliwachagua kwa vigezo gani yani kwenye hicho chama, kwa manufaa yapi?
Vigezo vya katiba inavyosema kwamba bwana wewe unatakiwa uwe hivi ili uwe kiongozi wa kitu hichi, lazima sifa zako ziwe hizi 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 hizi. Kwa hiyo aliyefikia uwezo wa hizo sifa tukampa uongozi, umeona. Kwa hiyo chama chetu kipo, umeona, isipokuwa kwenye kufight au kufanya kazi unaweza kukuta leo Mtanga huyu yuko Nairobi, huyu yuko huku, yuko huku, yuko huku, anachokipata anajua yeye mwenyewe, kama yeye na mtu aliyempeleka kule. Sio kwamba mkitoka chama kinahitaji sijui nini nini mpeleke pale. Hatuko hivyo kwamba hatujafungana. Ila kukitokea chochote kinachohitaji comedy sijui nini, tunakusanyana, tunaitana, tunakaa, tunapanga hichi kifanyike hivi, kiende hivi. Mwenzenu kapata katatizo haka, mnaitana, tunatatua vipi, tunakwenda vipi. Ndivyo tunavyoishi ndani ya chama hivi.
Mimi nataka nijue
Jua.
nani kila nani ninavyokuona katika hizi nani zako unakuwaga yani unaigiza kama yani mlinzi. Mimi nataka kujua kwamba yani mlinzi lazima awe ni mtu ambaye anachekesha, yani awe kituko kituko. Lazima awe mtu wa design hiyo.
Kama umeangalia filamu za sasa hivi hizi zinazotoka, kuna nyingine mpya inakuja, Maji ya Shingo. Nilivyoanzisha kile kitu cha kwamba getini, nilikuja mwenyewe na feeling zangu kwamba getini ukikaa hivi, mara nyingi watu wanaokaa magetini wanakuwa ni wachakaramu, yani ili mradi bosi wake amuone kwamba huyu mtu ni muhimu. Kwa hiyo mimi nikaanzisha staili ile, wakaja vijana wengine, mimi nikaacha kule. Umeona sasa hivi nachekesha stand up, mambo mengine mengine, lakini getini kama unaangalia ni zile filamu labda za mwanzo mwanzo wakati tunakuja.
Hukai tena getini.
Umeona? Sasa hivi kabosi
Sasa hivi bosi, na hata serious unakuwa bado una vichekesho chekesho.
Mimi nacheza maisha ya watu yalivyo. Hata hapa ofisini kwetu Global plus 255 kuna mtu mkimkosa mnammisi. Umeona? Yani yupo yupo, unaweza kukuta kabosi kazuri, kana elimu yake, lakini ana mambo yake mwenyewe uchale uchale, ndivyo alivyo vile. Kwa hiyo
Ndio bosi wetu.
Yatakukuta mambo.
Kwa hiyo ni style tu ya maisha ya mtu ilivyo vile.
Ya Kusema kweli kukuona ukiamua kubadilika sasa unaachana na comedian, labda unafanya kitu serious, ile serious kabisa, mtu ataka akakusahau kabisa kwamba huyu Mtanga, hata kama itakuwa kijijini sana, hata usipokuwa bosi, lakini hicho kisauti umekitoa, ule comedy umekitoa, ni kwamba hujafikiria ama kipaji chako kimeishia hapo hapo kwenye comedian. Kwanza.
Ngoja tunaenda taratibu, tusiteleze.
Nani alikusifia kwamba wewe ni handsome? Kila saa unaongea handsome boy, handsome boy.
Kioo changu cha nyumbani. Dressing table. Umeona tukaja tunaenda ta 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 ukabadilika, mtu ukaja ukawa ukacheza ukafikiria Wahindi. Umeona unahama kwenye kale sauti unaenda. Kwa hiyo mimi naweza nikacheza staili ya aina yoyote ya maisha. Inategemea na script inasemaje, unatakiwa ukae vipi, uende vipi, uende vipi. Lakini sana sana nimebase zaidi kwenye comedy.
Tupe sauti ya jambazi kabla hatujaenda mbali bwana.
Na
Tupe jambazi tufanye sasa, ndo umevamia hapa.
Alo, kaa chini wewe.
Sauti yako nzito. Nakushushia biti, nimekushushia biti.
Sasa jambazi gani na sauti laini hivyo jamani?
Aya, mwache atupe, nimemshushia biti.
Ehe, twende.
Au ndo jambazi anagonga hodi kwenye nyumba.
Anavua viatu.
Sio jambazi, sio yule jambazi anivua viatu
Anagonga viatu.
Aya, tupe hapo.
bwana. Nilichezaga nakwambia mwanzoni kama
Ah, sasa
Sasa si tupe sasa hivi.
ulifuatilia.
tunataka tupe.
Sasa
Ndio umevamia Katambuga sasa unataka wote tuwe chini ya himaya yako, twende.
hiyo tutaifanya. Tuendelee na kipindi kwanza.
Mbona umekuwa muoga?
Mtanga, usitufanyie hivyo.
Mtanga miayusho sana.
Sio mimi.
Sasa wewe mtu mwenyewe kama alo kaa chini wewe. Mimi mwenyewe sky.
Kaa.
Hata mimi Sky.
Mnakaaje? Unajisikiaje unapoona kinyago ulichokichonga mwenyewe kinakuwa na thamani kubwa kuliko wewe ambaye umeanza zamani? Namaanisha kwamba unajisikiaje kuona kwamba wasanii wachanga ambao walikuwa wanakutazama wewe kama kioo chao kikubwa kwenye tasnia ya uigizaji sasa hivi wanapata mafanikio makubwa kuliko wewe?
Ndio. Sijajua wasanii gani ambao wana mafanikio makubwa kiasi kwamba unakaa unasikitika. Mimi naona watu tuko kawaida tu. Kawaida tu. Yoyote utakayemwita yuko kawaida tu, maisha yanakwenda, anaishi kawaida tu. Umeona, kwa sababu kuna ile kuvuma kwenye mitandao, kuvuma kwenye TV, kuvuma kwenye kazi, usichukulie kwamba tayari mtu ndio kafanikiwa. Kuna kujulikana na kufanikiwa. Umeona? Wale wengine wanajulikana tu kwenye mitandao, lakini muulize na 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 kwenye mitandao, lakini
Nakutajia hapa Kingwendu, kuna Bambo, kuna Pembe, kuna Mzee Senga. Niambie nani mkali hapo una
Wote wakali wote.
ambaye kakuzidi, yani unajua hata mimi yani huyu simfikii.
Wote wamenizidi, wote wamenizidi.
Anakwepa.
Unakosa kwa sababu ni marafiki zako, si ndio?
Yaani
Sio marafiki, ndugu tena.
Basi katika wa msanii au ukiwa mchekeshaji lazima uwe MC. Kuna vigezo gani ambavyo yani vinamfanya mtu msanii, au ni kwa sababu wao unakuwa una confidence ndio maana unahisi unaweza ukafanya kazi ya MC?
Kwa hiyo ile kusimama simama kwenye ukumbi huu, umepiga show, ukumbi umepiga show, umepiga show, inakwenda na kujenga mpaka unakuwa na confidence na unayaelewa yale mambo, kwa sababu MC ni kama sehemu ya sanaa, kwa sababu ni mtu ambaye una wahudumia watu kwa kuongea, walio wengi wanakusikiliza, wakuelewe nini kinachotakiwa, nini kinakwenda. Kwa hiyo ni kama sanaa nayo ile ya MC. Kwa hiyo ukiwa msanii wa kuigiza na mambo kama yale yanaendana tu.
wakati nakuchukua pale chini nikukuona tu nikaanza kucheka. Nikajiuliza moyoni, da, huyu jamaa kweli comedian. Sasa unapokuwa nyumbani na familia au mtaani kwenu, watu wanakuchukuliaje? Kwa sababu mimi binafsi nimekuona nikacheka tu.
Nikakaa pozi tu tena zuri tu, nikakunja nne yangu, lakini mtu anakucheka, unaona huyu vipi yani, au nikahivi yani, kile unavyofanya wao huwa wanafurahia. Kwa hilo namshukuru Mungu sana kwamba mimi mbona umekimbia kwenye watoto tena mwenzako.
Una watoto wangapi?
Awataje wa mke wake na wa nyumba ndogo.
Na
Wewe na watoto wawili. Mimi wa kwanza na miaka kama 10 na asijachelewa.
wa kwanza na umri gani? Ulichelewa wapi? Umri wako unajua umeenda.
Yaani ukimwangalia Barack Obama wa Marekani na watoto wake, alafu utauliza nani kachelewa kati ya Barack
Wewe
Yule alichelewa, alikuwa nyumbani ile, yani huyu mkali kama baba ile, mtoto akajua hapa baba kakasirika.
Obama na mimi. Hata ukikasirika, hata sirika, we toka hapo.
Ni muda wote unacheka.
Kanacheka, umeona? Unakuwa hauko serious. Hata ukiona kamchumba kazuri, ngoja haka nikatokee tuongee, bwana samawani dadangu, mimi nakupenda, I love you.
anaanza kucheka.
Anacheka, umeanza hivyo, unaona? Sasa unakuwa ni vitu
Anakuona uko serious wakati uko serious una nani kweli
niko serious, niko serious. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukavaa hata mawani meusi, angalau labda wakiona macho anacheka. Haya dada, niambie habari yako, unaelekea wapi? Ah, kameanza jamani, wewe njoo kaone umsikilize eti huyu. Kwa hiyo kuna changamoto zake pia.
Inakukosesha vitu vingi.
Mtanga, ngoja.
Sasa
Alafu guest mchana uendi, unaenda na kundi la watoto.
Ha?
Kaingia Haki ya Mungu nimemwona kaingia hapa juu. Mpaka mwenye gesi anawafukuza. Nyinyi toka ninyi yuko hapa MTANGA, wanakusubiri. Wewe uko ndani huko steam haziendi.
Sasa wewe gesi.
Anakatabia kakufuata kipindi hicho Facebook ndo imepamba moto.
Iko juu.
Iko juu, unapenda kufuata wadada ile hiyo inbox kule unaita eh?
Inbox. Kwanza mimi Facebook yangu imejaa kina dada.
Unafuata inbox alafu ndo mimi ndo yule MTANGA sijui nini, unajibebisha sana. Umeacha hiyo tabia?
Kuna mtu unajua kwenye mitandao kuna mambo mengi.
Kwa nini?
Kumfuata mtu inbox kakuvutia sio mbaya. Kwani ni dhambi?
Lakini si una mke wewe?
Sio dhambi eh?
Si una mke wewe?
Mtu ambaye ana mume mmoja hapa duniani anyoshe mkono juu.
MTANGA
Alafu amwambie Mungu, mimi kama toka nimezaliwa nina kajitu wako kaka moja ni uwe.
Mimi hapa tangu nimezaliwa ninako kajitu, sio kajitu, na jitu.
Kwanza kajitu nanyosha vidole vinne.
MTANGA.
Tena MTANGA wewe ni star.
Sana mama.
Unaepuka vipi? Manake umesimama kwa muda mrefu. Kuna wengi ambao wameshaondoka kwa gonjwa la sasa hivi.
Ndio.
Je, wewe unajilinda vipi katika sekta hiyo?
Mimi ananilinda Mungu kama nilivyoelezea mwanzo. Nilivyoelezea mwanzo kwamba mimi kwanza kupata wale wakina dada wenyewe mtu anaona kama unamtania. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho Mungu.
Kwa hiyo Mungu amekulinda na kile.
Mimi naweza nikaja serious na mwaga sera. Na mwaga sera Nakuwa nimejipanga lakini mtu anacheka tu, anacheka yeye mnakuwa unaona
Unamwagika.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu
Inawezekana unafanya kitu cha aina moja.
Ndio.
Inawezekana umekaa ukawaza kwa sababu nataka nifanye kitu cha aina tofauti. Hata kama cha aina hii labda naboresha kwa kiwango fulani. Tuambie, mwambie msikilizaji, mwambie anayekutazama.
Daya Jaidi, Zimwi, wako wengi wengi tu master star mule ambao nimeisimamia mwenyewe, nimeiproduct mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo as soon as possible kitakuwa hewani.
Sasa
Nakuja na kwenye upande wa nyimbo kuna nyimbo na rekodi kama mbili tatu hivi. Nataka niziachie hapa hapa katikati.
Kwa staili ipi? Muziki wa aina gani?
Singeli.
Huyu si kitambo. Hebu tukumbushe kwanza na nyimbo yako ile Kademu Kamizinga.
Kademu Kamizinga.
Haka kademu kamizinga mama we.
Anapenda shilingi.
Haka kademu kanapenda mizinga sana we.
Utakaweza.
Haka kademu kamizinga mama we.
Utakaweza.
Haka kademu kanapenda mizinga sana we.
Utakaweza.
Utakaweza. Nauliza Kademu kamizinga.
Utakaweza.
Ye wewe utakaweza. Ha! Wajibebesha muzigo ndugu yangu uroshinda wahenga.
Kwani hiyo ni single kilichochaguliwa na Kamtanga.
Mtanga.
Na imani kwamba
Mtanga.
Na atatuchezea akasema.
Na imani Atautendea haki, ataucheza hapa hapa kwa niaba kwa sababu kauchagua.
Atakuchezea peke yako.
Hata mimi ukinichezea sio mbaya.
Oho, amini kwamba mzee wa Bwax hapa mtoto wa nje ya ndoa. Oho. We nasema kisimu changu laini mbili kina nsefu bwana. We japokuwa kidogo dogo kina nsefu.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.